Hapana, hii Oga Obinna nataka nikusikilie. Acha niongee directly to Oga Obinna na hawa watu wenye wanakujanga ghetto, mnachukua vitu zinabamba ghetto mna move nazo. Hiyo ni kitu mzuri because tunataka kuuza talent. But ukiangalia huyo kijana anaitwa Mbavu Destroyer na Majembe wanafaa kuwa ni wale watu wenye sahi wamekuwa ma big fish kwa hiyo kitu.
Mbavu.
Juzi niambia ati Oga Obinna anafaa sasa kaya dishi solo, unanielewa? Haizi sema ati huyu kijana ni sawa, si fighter, lakini huyu kijana ameuza hii kitu yote, so anafaa kuwa inaitangwa kwa business unakuwa partner. So akina Majembe na Mbavu wanafaa kuwa mapartner because they started the whole thing, unanielewa?
Na Mbavu.
So kwa table inafaa wakue. So unless uniambie kama ako kwa table, unajua tujui hiyo ni kitu hatujui. So Mbavu Destroyer should be in the table, on the table, na kama not in on the table wakidiscuss hizi issue zote, pia apate ganji yake, unanielewa? Na si lazima fight. So the fact that hayuko, I hope ako kwa table. Na nilikuwa naongelelea hivi, unapata sasa kama uboy alitrend, wakatrend na hiyo kitu ya kwanza, si ndio? Wewe mtu umempiga mita, wewe umetoka umetengeneza vurugu tu, umeanza kuleta sasa ama vijana wa mabombe. Huyu kijana sijui amewazari nani mwingine huyu kijana mwingine mwenye ameachwa na huyu demu yake anatoaje huyu msanii ameachwa na Arrow Bwoy. Umeanza kuleta hao mafancy fancy nini nini. It's a good thing because sport ni yetu si wote, lakini by the end of the day usitoe ile culture ilileta.
Mambo vipi? Tuko ndani ya Death Row na leo tuko na Big Man, Big Bazoo. Acha nikwambie kwanza, Waswahili wanasema jitu la miraba minne. Ndio huyu hapa mmoja leo tuko naye, mzee mzima KasaBoss. KasaBoss, mambo vipi?
Dem dead.
Uko poa?
Dem dead. Hebu weka hapa nyuma usikie.
Fully dead.
Sasa
Ah, alikuwa nimepotea kidogo.
ukiingia kwa shimo za mana boss mana leader, hali yako lazima ujue kwanza mana boss mana leader, alafu dem dead fully dead.
Aha.
But tuko poa sana miraba mine bro, rada.
Ah, yani umeshiba, umeshiba, umeshiba.
Nimeshiba yani. Unaona?
Eh.
Mchaji yangu napiga zoezi.
Niambie lakini sikia.
So KasaBoss. Leo niko na maswali kadhaa nitaka kuuliza.
Niulize bro.
Na swali la kwanza kabisa, utanisamehe lakini kuna porojo fulani nilisikia pale kidogo. Uko na issue kidogo hivi na Toxic. Sasa sielewi. Hebu tueleze wewe.
Mana boss mana leader as an alpha in the streets in terms of talents. Siwezi kuwa na ngori na mtu yoyote. Mana T hata nimemwachia hiyo jina, mimi hujiita mana boss mana leader. Sasa mana msiwe niite mana boss mana leader, mniite a boss a leader.
Alida.
Sasa mana tumeachia T, mana Toxic, unanielewa? Ule ni kijana siwezi kuwa na issue naye, ilikuwa tu ni ile tuna kujuana, unanielewa? So but by the end of the day sisi wageto hatuwezi fight. Si hatuwezi kosana, tunakosanaje tena, unaona? So we don't have any problem with him. I love his music na ni kijana nataka pia ende sana, na most of the things tunafanya ndizo zilifanya pia akuwe mkali na ajulikane. So sina ngori naye.
Mafanzi mmesikia wenyewe. Amesema mwenyewe KasaBoss. Swali la pili bro. Vurugu tu imetoka. Sijui kama uko na habari.
Vurugu tu imetoka zi.
Like kuna fight ilikuwa inaendelea, kama ya kwanza Vurugu ilikuwa ni Mbavu Destroyer na
Oh, ile wekela, weka mawe, weka mawe.
weka mawe, weka mawe.
Umeona mambo ya ghetto venye inabamba?
Bro, ghetto inabamba.
Mimi wacha nikwambie before tuongelee vurugu tu. You know ghetto, that's where the spice is. That's where the spice is. Unaona? Hapo ndio unapata vijana wenye wamejitambua. Vijana wakikuwa kwa TV na wage vizuri watakubamba na vitu kama hizo. So mi vurugu na support sana. Vurugu is something I like. But sasa vurugu tu imekam. Wameshafanya ama?
Bado haijafanywa. Ama Tiko kwanza hapo kwa Tiko.
Tickets ni ngapi to buy?
Kuna leader hapa.
Kuna leader hapa.
Amana leader.
Yes.
Ticket ngapi?
Sasa kwa hivyo fununu zinasema Tiko kuna za 20,000.
Oh. Kuna leader hapa wewe.
Sasa Tiko zimepanda bei.
Mambo madogo haya.
Sasa sijui kama vijana wetu wa mtaani watafika hiyo bei ama
Mambo madogo.
Hiyo ni ya mtu mmoja ama ni ya
itabidi tumeingia hivyo hivyo.
Amana gang.
group ya watu 10?
Yasemekana ya mtu mmoja iko na hizo faces.
Ana si ile vurugu ilikuwa ni 15 so madhao.
Ilikuwa ni
Ilikuwa ni bob, si ndio? Hey, imefikaje 20K? 20K sasa mgeto mgani ataenda maiji? Ile tunaenda kuona Vybz Kartel nini? Hata vibes hiyo bado itafika hiyo bei. But I don't think ni 20K huko. Hizo ni umeona hizo ni vitu za ukweli kweli ama?
Kwa mtandao kidogo unajua mabloga tuko wengi. Sasa zapata labda pengine kuna mtu achochea chochea. Labda pengine ulikutana naye.
Wewe hiyo poster yenye uliona wapi? Kwa Oga Obinna amepost ama umeona wapi? Juu Oga Obinna si ndo anasimamia vurugu tu.
Ah, yeye ndio yasomea.
A 20K iwezi, hatuwezi enda na 20K.
Haiwezi.
Kama ni mambo ya street, maybe 1500 tutaweza support, thao thao pia inaweza support. Sasa wewe nikuulize, vijana wana za match, za kulipa rent, 20K unajua ni rent ya mtu ya mwaka mzima hapa ghetto, hiyo
True, true, true.
Hiyo 20K ndo ipatikane hiyo ngori.
iwezi. 20K hata kuna mtu hajashika kinde imeshikana peke yake, wewe unaongelea 20.
Mbao.
Hiyo ni noma.
So tukiachana hiyo bado hapo hapo kwa hiyo issue ya vurugu. Yasemekana Mbavu Destroyer hatahusika kwa Vurugu 2.
Kuhusika kiaje?
Like hata participate, hajawekwa kwa Vurugu 2.
Okay, me I think hiyo issue ni yenye nimeiona. Wacha niseme hivi kwa kamera. Makosa yenye mimi na what I hate a lot with a lot of people, wanakujaga ghetto, wanabambika na wase wa ghetto vibe. Unajua vibe ya ghetto nayo ni genje. Alafu after hapo wanaitumia kama elevating machine, wanapanda juu nayo na wanaenda nayo. Umeniget? So ukiniambia nani hayuko na yeye, bedhe kila mtu alienda juu ya mbavu. Ile ya kwanza ndio ilikuwa weka mawe, unaona?
Mbaya.
Big up to huyo kijana mwingine anaitwa Majembe.
Majembe.
Majembe
Majembe ako fiti, pia ni kijana kutoka Kisumu, ana hustle, ni kijana mwenzetu. But wale vijana wawili ndo walituleta. Uliona vile tulikuwa tumejaa kasa?
Mbaya sana bro.
Vijana walikuwa wamejaa kasa nani because tuli feel we needed to be united for our own, unaona? Na sisi tunataka hata talents hapo wanisa vitu kama hizo, pia iko tunaweza kitu yetu kasa na wasee wakuje. But kama hayuko, mbona hayuko?
Sasa hilo ni swali langu nilikuwa nakuuliza wewe.
Hapana, hii Oga Obinna nataka nikusikilie. Acha niongee directly to Oga Obinna na hao watu wenye wanakujanga ghetto, mnachukua vitu zinabamba ghetto mna move nazo. Hiyo ni kitu mzuri because tunataka kuuza talent. But ukiangalia huyo kijana anaitwa Mbavu Destroyer na Majembe wanafaa kuwa ni wale watu wenye sahi wamekuwa ma big fish kwa hiyo kitu.
Mbavu.
Juzi niambia ati Oga Obinna anafaa sasa kaya dishi solo, unanielewa? Haizi sema ati huyu kijana ni sawa, si fighter, lakini huyu kijana ameuza hii kitu yote, so anafaa kuwa inaitangwa kwa business unakuwa partner. So akina Majembe na Mbavu wanafaa kuwa mapartner because they started the whole thing, unanielewa?
na mbavu
So kwa table inafaa wakue. So unless uniambie kama ako kwa table, unajua tujui hiyo ni kitu hatujui. So Mbavu Destroyer should be in the table, on the table, na kama not in on the table wakidiscuss hizi issue zote, pia apate ganji yake, unanielewa? Na si lazima fight. So the fact that hayuko, I hope ako kwa table. Na nilikuwa naongelelea hivi, unapata sasa kama uboy alitrend, wakatrend na hiyo kitu ya kwanza, si ndio? Wewe mtu umempiga mita, wewe umetoka umetengeneza vurugu tu, umeanza kuleta sasa ama vijana wa mabombe. Huyu kijana sijui amewazari nani mwingine huyu kijana mwingine mwenye ameachwa na huyu demu yake anatoaje huyu msanii ameachwa na Arrow Bwoy. Umeanza kuleta hao mafancy fancy nini nini. It's a good thing because sport ni yetu si wote. Lakini by the end of the day usitoe ile culture ilileta.
ile lava.
Umenielewa? Love ni ya ghetto. Wale watu wenye walijaa hapo, uliona ile time wakitaja kina Babu Owino, akina nani, vijana ndo walikuwa wamejaa. Umenielewa?
Na by the way nasikia pia Vurugu 1 ma politicians nini wanasiasa yaani kulikuwa kumejaa vizuri yani.
Hapana, Vurugu 1 ililetwa na mavijana. Juu sisi tunapenda watu wetu. Sisi kenye tunakosanga ni pahali pa kukam. Unaona kama Wanisa, kama hapa kuna Doba Moto, umenielewa, na kuna Wanisa wengine wengi. Hawa Wanisa wakiweza kupata place yenye hawa vijana wengi wanaweza kam na ikuwe ni kitu fitu watakam. Umeniget? Alafu tena kuranga do ya kulipa. So uliona pale ma politician walitoa do, wase wakakam. So venye ilifanyika hivyo ilifanyika juu ya kina Majembe. Huyo jamaa anapiga hype wewe. TikTok unajua si hatupendangi vitu za ufala mavijana mtaa, lakini ule kijana anakuletea ile authenticity fulani ya street na kuwapo, alafu ule chimbua chimbua sijui nini huyo Majembe na kani kitu fiti. So wale watu wenye wanafaa ukiangalia juu imeweza cause Oga Obinna, congratulations. One ilipiga poa, ulifanya poa. Hii tu ndio tunaona kidogo kama maana boss maana leader unaendelea kusaidia juu unaangalia the glow, wewe ni msembigi unaangalia nje. Lakini mimi na protector vijana wangu wenye wana rise, umempea 1 million umemuacha 1 year, the next year tunamchekelea ati ali trendingi. Alafu sasa upate Oga Obinna vurugu tu umeenda 9, umeenda 3 na umeenda 4, God amekubless, umebuy magari zingine mingi. Huyu kijana alibaki na mita. Yes, umemsaidia ile mita juu kuwa nayo. Lakini mbona usimlete kwa table apanda kipanda? So he's supposed to be in Vurugu 2, Vurugu 3, Vurugu 5, Vurugu 10. And they're supposed to be, kwanza yeye ni marketer. He's supposed to be as a partner, akona percentage yake kwa kila kitu itaingia, na pia akona role yake. Oga akipanga huyu ana market because he's a good marketer. But nashukuru nani yako Majembe yako.
Na nikuulize sasa kwa vile seme for instance Mbavu, eh? Si ndio? Mbavu akose kuparticipate kulingana vile sisi tunaona, kulingana na muonekano wetu. Pengine ita affect anything kwa hiyo industry ya boxing, eh.
Vurugu. Hapana zi, Oga Obinna is a big thing.
Ama pengine vijana tuta pull up.
Mimi husema, mimi acha nikwambie tu kweli, hata vijana, acha niwaambie kweli pia nyinyi vijana.
Unajua kila mtu na fan base yake.
Oga Obinna is a big thing. Hata mimi KasaBoss kijana mdogo sana. I'm looking up to people like them. Unanielewa? Ni venye si tuna move different. Si tuna grow kwa street, tunamea kwa street na tunakuwa kwa street. Unanielewa? Ana wanasemanga walikuwa wanaishingi kwa street. Sijui kama unanielewa different. God ameelevate wamefika area ingi. So wano tuna look up to. Huyo hawezi kosesha usingizi na majembe ama KasaBoss ama Doba Moto aje sasa. Oga anaendesha gari gani? Hapa si tuko na gari.
Range.
Sasa huyo si mtu ati mimi naweza muangalia nikisema kuna kitu yote inaweza mrudisha chini. Boxing anaiunda vizuri, which is a good thing. Kitu yenye tulikuwa tunasema tokeni toto good. Kitu tulikuwa tunasema tu ni vijana wetu. Ukikaa upate wako na talent, wako na kitu yote yenye iko nayo. Jaribu washike ugrow nao, unanielewa? Waiko kwa ma partners waelewe kuwa ma CEO ni nini, unanielewa? Waelewe hiyo utamu. Sijui kama umenielewa.
Nakufeel bro.
Umenipata eh?
Ah.
So si kuachilia, na mimi sema amewaachilia, jua tujui. Tukikaa hapa tuseme ameachilia ni uongo. Wewe hujui, mimi sijui. Pia wao labda wamesema asikakue waone venye kwaje alafu wamlete. So what I'm trying to say ni by the end of the day, Oga Obinna, eka vijana Majembe na Mbavu Destroyer waweke wakue partners wa Vurugu. Any income that comes through Vurugu wacha wapate because they are the reflectors of Vurugu. Unanielewa? Oga Obinna wewe ulibahatikia tu ile kusema nani tupiganishe hawa na hawa, then God akapoa blessing. So waeke pia wao utamu ya CEO na hivyo wakigrow wa grow. Alafu pia God akikubless na vijana wa ghetto, tafuta wengine wa ghetto. Kuna maboksa wengi wa deadly. Si tumecheza pale Githurai tukicheza manovis kitambo, vijana wabaya sana but hawana ganja. Hao ndio vijana ng'ang'ano walete top. Sasa umeenda kuchukua bwana Azari hiyo, sasa umeanza kuleta shughuli ya ganja, na ndio naambia watu, unajua watu, acha nikwambie, wase wenye God amewabless wako na platform ya kuinua vijana, wanatuchezea wazimu. Bwana Azari ako na pesa inakaaje?
Pesa nyingi bro.
Umenielewa? Unajua kuna boxer wangapi Mathare, Kia Michael, Kibera, upeleke hadi Babadogo, uingie hadi Gedho, uingie hizo machoche zote ziwa huko. Unajua ni vijana wagani wabaya wewe?
We, wako wengi.
Lakini hawajulikani, unanielewa? Kuna vijana wadogo wanakupigia boxing wanatoka, yani una feel fiti. But by the end of the day unaanza kutuletea kina Zari. Sijui kama unanielewa. Ukileta ule kijana mwingine ameachwa na bwana bibi
Nakuelewa bro.
Arrow
yake. Au ni watu wanaendesha majaili, wanaendesha manini? Si watu wenye unaweza una uplift nini? So una uplift Zari nini? Bwana Zari nini? Umenielewa? So inamaanisha God alikubless through hao vijana wana kitu, alafu sasa ukawadondoa. Alafu sasa ukachukua wale ma big fish. Juu sasa inaenda zaidi.
Ah.
But leta hawa wenye walikushika, tafuta wengine zaidi. Si wa Kenya ta pull up. Toa do kwa kichwa, kwanza jenga art ya boxing.
True.
But anafanya kazi mzuri ile ya kwanza, hii ya pili. Pili.
Mafanzi ya pili itabidi tumesubiri tuone. Na niko na swali la mwisho.
Tusubiri tuone nini, ya tuone wewe.
Itabidi tumesubiri tutuone tu, hakuna otherwise.
Wewe uone wewe, si ati.
Ah, swali la mwisho kabisa. Swali la mwisho kabisa.
Aha.
Leo ni kama tuko jikoni. Hebu tuambie umetuandalia nini siku ya leo? Kuna program naona tuna
Mana boss mana leader tumesema hivi. Tuna come up na structure ya vijana. Unaniangalia vizuri.
na kucheki na kulola bro.
Tunaleta structure ya vijana. Na structure ya vijana ile siku yenye itaomoka, mimi sina pressure. Nimekuwa 4 years kwa game. Tunaunda tu. Tulikuwa tuifanye vizuri, tumeipata better. Tunaleta our own shows, zimekuwa sasa tunaziweka zikuwe more better. Tunaleta news zetu, artist wetu tunawajenga, tunaleta malabel, vitu mob. Na leo tuko na battle zile zetu za tunaendeleza tu. In short, tunaendelea kukutengenezea wanisa wenye wataka mkuchukua ground. Nipatie miaka 5, sitaki haraka. Miaka 5 tuzunguke Kenya mzima, itakuwa ni mbaya. So ni creative mwenye anajisikia kukua hapa. Hapa tuko Death Row. Unajua Death Row? Kia Michael
Ndani.
Ndio nimefika leo, nimepaona.
ndani na wanisa Kia Michael Doba Moto.
Baba moto siku zote.
Kwanza anakuaga na kangoma kengine wake kamenibamba.
Kanaimbwaje? Nataka maganje.
Ati nataka maganji, cash money, time ni uradi sai.
Cash money, time ni urade na saisi potezangi.
Kureverse, no no kurun things.
Kureverse, noma bado kurang things. Umestan, ufikishiwe ngwai.
Upitishiwe nini? Wacha wewe upitishiwe.
Oh! Oi.
So in short, Kenya naweza sema ni nataka tuweze kuunderstand how we can build our own thing. Sitaki hii mentality ya vijana nataka kusaidiwa nje, nataka tujisaidie si wenyewe. Wacha nje ikuje tu entertain. Umenielewa? Na warning to anyone anatumia vijana. Juu kuna vijana wengi pia mimi nawapatanga akina Mzaga Tas Mzagla, Alafu kuna huyo kijana Pasapasa Dola Tarik.
Dola Tarik.
Wase wako juu wanatuita, wanatuenjoy enjoy. Hakuna kitu inaendelea. Sasa si tung'ang'ane tujitengeneze yetu, tuache kutegemea hii nje.
Hiyo ingine.
Na watu wenye wanachezea chezea watu, time itafika itakuwezi cheza. Ile time KasaBoss utasema ukijaribu kutuchezea hautairudi ground na itakuwa ni serious.
Round. Ni mbaya.
Mafans mmesikia mazee. So mwisho kabisa usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment na mambo ni mengi sana yanakuja, mambo moto moto, mambo makali makali. Ama vipi?
Street Vibes Media.
Street Vybez Media, comment, like, subscribe, yani fanya kila kitu. Ukitaka pia repost, ukitaka download, yani utatusikiza sana, tuko hapa kuishi.